Kae lakini usikalie midomo. Haleluya. Nasikia raha kwa sababu ya kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia raha kwa kule tunakoelekea. Ngoja nizungumzie kuhusu jina la Yesu Kristo. Sawa jamani? Tunamshinda yule ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda, lazima uwe na ushuhuda. Baada ya kusikia hili, lazima utafanyia kazi, alafu matokeo yale ndio ushuhuda wa kile ulichokisikia. Sasa ule ushuhuda ndio unamshinda shetani, kwa sababu una evidence, una ushahidi kwamba Yesu naye. Wangapi wananisikia? Unaweza kuonyesha watu, unaweza ukasema mbele za Bwana, watu wakaona ushahidi huo kwamba una Yesu, Yesu amekutendea. Wangapi wananisikia vizuri hapo? Ukiona mtu anakaa Jumapili hadi Jumapili ana ushuhuda, ujue ana tatizo, ana tatizo, ana tatizo na Mungu. Wangapi wananisikia? Yani ni kama sio mshirikina basi ni rafiki yake shetani. Maana shetani ni mshirikina. Wangapi wananisikia vizuri hapo? Haiwezekani Jumatatu hadi Jumatatu una ushuhuda. Bwana Yesu atukuzwe. Hata mimi nakumbuka wiki hii nilikuwa namwambia Bwana Yesu, nataka, kuna kitu nilikuwa nimekitamka. Sasa nilipokitamka pale nyumbani, kuna mtu akaniletea beberu wa kisasa chotara. Sio kama ameniletea, nilimbuko kulingana, anasali kwingine, lakini kulingana anavyobarikiwa, anavyosikiliza sauti hii. Wangapi mnanisikiliza vizuri hapo? Kwa hivyo yule mbuzi wa kwanza ambaye mbuzi wake alimzalia alikuwa dume, akamkuza miaka 3. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo akamleta malimbuko kwangu. Sasa alipoleta kwangu, nyumbani pale wakawa na vituko kama wanataka nyama ya mbuzi huyo. Sasa na mimi nataka nifuge mbuzi huyo. Sasa nikaambia nitafuga. Alafu nikaropoka nikasema nitanunua mbuzi wawili ili mmoja awe wa kwao. Mnanisikiza vizuri hapo? Lakini sikujua itakuwaje, pesa hiyo nitapataje. Mimi nikamwambia Bwana Yesu, natakiwa wiki ijayo, yani mwisho wa mwezi huu, sawa, Ijumaa, mbuzi wawepo wangapi? Wawili nyumbani. Nikawa nimemaliza. Sasa mimi nikawa na kila ninachokipata nakimbiza huku, ninachokipata nakimbiza kwake. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mamangu yupo Australia, alienda kuona mdogo wangu kule. Mdogo wangu ni raia wa Australia. Mamangu najua ni chotara, Myahudi na pia Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama akiwa kule, mdogo wangu alikuwa anatakiwa asherekee siku ya kuzaliwa, ambaye anatakiwa ampongeze mama kwa kazi nzuri ambayo mama alifanya kumzaa. Mimi ndio dume na kuna dume mwingine yuko nyuma pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama, sisi tumefundishwa kutoa. Mama akasema, mdogo wangu akasema, nataka umtumie kaka Temi asherekee birthday pamoja na watoto wake na wifi na wale walioko nyumbani mwake. Halafu na pia huku tuangalie watu ndugu zetu wengine walioko Marekani, wapi wapi, tuwatumie. Kwa na mimi nikawa kwenye orodha hiyo. Sasa Ijumaa mama katuma mshiko kutoka kule Australia. Ikaja. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja ya wao kununua keki na mimi kumnunulia Bwana Yesu keki na kununua mbuzi. Swali linakuja, nani aliweka hiyo birthday iwe siku hiyo? Na mimi nitaki kununua mbuzi, alafu nani alimwambia yule anitumie hela? Sio uwezo wa mwanadamu, ni Mungu ameruhusu. Maana siku zote wanafanyaga wanitumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio mkono wa mtu, ni Mungu ameingilia akijua. Mungu ndiyo chimbuko langu, ndiye asili yangu. Mungu anajua atatoa pesa wapi kukupa unapofanya biashara ya kwake na hata ya kwako. Biashara ya kwake ipo katika yeye, kumkumbuka yeye na kwa watu. Utoe kwa Mungu na utoe kwa nani? Kwa watu. Wangapi mnanisikia? Mnanielewa vizuri hapo? Ndipo baraka za sasa. Mungu anajua atakavyofanya. Ukimpa mtu kitu, usiwaze atakurejeshea nini. Ukimpa mtu kitu, usiwaze kuhusu huyo mtu aliyokutendea mema. Wewe umempa cha kwake, kilikuwa kinazuia wewe kupokea. Sawa? Unapompa kitu, usiwaze kuhusu yule mtu. Wangapi mnanisikia? Umempa cha kwake, kilikuwa kinazuia nafasi yako kufanikiwa. Tena usisubiri akushukuru, mshukuru yeye kupokea. Wewe ni nani umpe mtu kitu? Inaeleweka kweli? Mkiwa na moyo huo, mtaona mnavyofanikiwa. Mungu atajua jinsi ya kufanya. Kama ulicho nacho ni cha wewe kula tu na watoto wako na hakiwezi kuwa ziada kwa watu wengine, wewe ni maskini. Haijalishi una utajiri kiasi gani, na kama ulicho nacho hakisaidii watu wengine zaidi ya wewe na familia yako, wewe ni maskini. Usiseme unalipa mshahara, bado wewe ni maskini, kwa sababu ile ni kazi, wanafanya kazi. Tunabarikiwa na Mungu kwa sababu ya mambo mangapi? Tumkumbuke yeye na tuweze pia kuwakumbuka walio katikati yetu. Anaweza kuwa ni tajiri wa mali za damu na nyama, anaweza kuwa maskini wa damu na nyama, wa mali za damu na nyama. Mpe ukisikia ndani yako kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kinachotokea. Sasa kuhusu Mungu, hakikisha kila tendo unalofanya liwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nje ya Bwana Yesu Kristo hakuna baraka zinazodumu. Jifunzeni kufanya hivyo. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa sababu Mungu atatuzidishia. Hatumpi kwa kumkopesha, hapana. Tunampa kwa sababu ni kanuni ya yeye kufanya kitu katika maisha yetu. Kwa nini tunaomba? Asiyeomba apokei. Wangapi mnanielewa? Ni kanuni. Kwa huo ndio ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia na shida nyingi tu, ninazo nyingi. Tuliposema tunataka vyombo vya muziki, tulimwambia Bwana Yesu alisema, nikawaambia, tukaanza anza anza anza, wengine wenu wakasema lazima, na Bwana akaanza kusema na wengine. Hapo unajua tuchangishani kama makanisa mengine tufanyage harambee wala tuwagi bahasha sijui nini, ni hakuna. Ni wewe unasikia ndani yako. Tumekuja na awamu ya kwanza, ameniambia ikifika tarehe ile Jumapili ijayo, mnanisikiliza vizuri, tarehe 28 tunaenda kutangaziana tena awamu ya pili, kuanza tena kutoa kwa ajili ya vyombo, awamu ya ngapi? Ya pili. Sawa jamani, hizo ni fursa zetu. Okay, na wewe una shuhuda ya kwako utatoa baadaye. Sawa jamani, kwa njia hiyo unamshinda shetani. Walimshinda kwa neno lao la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Sasa nataka tuongee kuhusu jina la Yesu. Wangapi mmewahi kuota ndoto?
Siwaulize hilo. Kuna saa unaweza kuwa kwenye ndoto yako unavamiwa, alafu nasema kwa jina la Yesu, unaendelea kuvamiwa tu kwa jina la Yesu, hakuna kinachotokea. Nani waliwahi kutokea hicho kitu? Mimi wakati naanza wokovu ilikuwa inatokea. Yaani ukisema kwa jina la Yesu ndio nanigwa au sauti inapotea. Kumbe tuko hapo wengi. Wakati wa mwanzo wangu wa wokovu, kweli ilibidi niulize Bwana Yesu kuna nini? Akaniambia hivi, ni rahisi sana mtu akasema ameokoka kwa kinywa chake, lakini sio moyo wake. Ni rahisi sana kila mtu akasema kwa jina la Yesu, lakini utaona Yesu akitokezea. Yesu akitokezea tunaona matokeo. Lakini sio kila mtu anaweza kusema kwa jina la Yesu hata pepo akatoka. Utamuona pepo yuko pale pale na pepo anaweza kumvamia. Sasa jina la Yesu natakiwa liwe ndani yako. Wangapi mnanielewa? Na watu wanaangamizwa kukosa maarifa. Unatakiwa maarifa haya yawe sehemu ya maisha yako. Ujue umuhimu wa jina la Yesu Kristo. Watu wengi hawajui muhimu wa jina la Yesu Kristo. Na hata mpinga Kristo na shetani wake wanajitahidi sana kutoa jina la Yesu Kristo kutajwa na damu ya Yesu Kristo kutajwa katika ibada zao, katika mafundisho yao. Kwa watu wanajua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la kusema jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hujataja jina. Jina la Baba ni nani? Hata baba yangu ana jina, si ndio? Jina la Baba ni nini? Tukisema Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Mnanisikiliza vizuri? Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwa hiyo tunasema cheo, title, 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 cheo. Baba ni title, sio jina. Sasa jina la cheo hicho inaitwaje? Jina la cheo cha Baba inaitwaje? Jina la cheo cha Mwana linaitwaje? Jina la cheo cha Roho Mtakatifu linaitwaje? Jamani, mnaeleweka vizuri hapo? Sasa tukisema mwana, mwana jina lake ni nani? Hana jina. Tukisema Roho Mtakatifu hana jina. Maana wote Utatu Mtakatifu ni mmoja, kwa hiyo wanatumia jina moja. Wangapi mnanisikiliza hapo? Sasa adui na dini zake hawataki jina la Yesu litajwe, kwa sababu kwa jina la Yesu ndio mapepo yanatoka. Sasa tunataka tuangalie mambo machache ili uweze kutumia hilo jina la Yesu katika kila eneo la maisha yako, kama umeshajua kutumia damu ya Yesu Kristo, si ndio jamani? Na kuhusu Roho Mtakatifu pia sasa hivi unaufahamu angalau kuzidi mtu wa dini kuhusu Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Sasa leo tuangalie jina la Yesu hili. Maana mnaimba jina la Yesu tamu, si ndio? Jina la Yesu ngome yangu, Yesu ngome yangu. Linakuwaje? Jina hilo limekuwaje likawa tunalitaja? Sawa jamani? Tuanze sasa. Cha kwanza kabisa nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo utasoma nyumbani kwa wakati wako wewe mwenyewe. Matendo ya Mitume mlango wa 3. Matendo ya Mitume mlango wa 3, mlango wa 4 na mlango wa 5. Milango mingapi hiyo? Mitatu. Matendo ya Mitume mlango wa 3 au sura ya 3. Matendo ya Mitume mlango wa 4 au sura ya 4 mnavyoweza kuita, na sura ya 5. Jamani, tumemaliza hapo? Yeah? Kwa nataka kusoma kwa juu juu kwa sababu utasoma nyumbani utaelewa kwa zaidi kuhusu jina la nani? La Yesu. Nataka mniangalie kabisa. Hebu fikiria, nataka kuongea na wewe dakika chache tu. Hebu fikiria mtu anaponywa, alafu watu wa dini ambao wangetakiwa washangilie kwamba Mungu amefanya muujiza wanaenda kinyume na wale waliotenda huo muujiza kwa jina lile. Unafikiria watu wa dini ni wa Mungu kweli?
Na wauliza swali, unafikiria watu wa dini ni wa Mungu? Mnanijibu ndio hapana? Hebu fikiria mtu una mapepo, unafunguliwa, mtu anakataa, anasema tutakutenga. Anasema hawa wamepewa hela kujifanyisha hivyo. Mungu awape hayo mapepo ili wajue. Au mtu anaponywa, mwingine anasema wanatumia nguvu za giza. Sasa kwa nini unatukuza nguvu za giza na wewe unasema ni wa Yesu? Usifanye tuone, si ndio jamani? Wakati watu wanaenda kwa waganga na wanatoka kanisani hapo hivi, naongea na watu sahihi. Nataka tuelewe ili muweze kujisimamia. Kokote unapokuwa unakuwa msaada kwa watu na unakuwa na mamlaka iliyo chini. Hiyo umelala, hiyo uko macho, hiyo ukitaja unaona kinachotokea. Sasa wakina Petro, naanza tu kusoma pale haraka haraka mlango wa 3 Matendo ya Mitume. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Yaani sadaka ya Mungu na yeye anagawana hapo. Nafikiri ni mchungaji. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Mwangalie jirani yako, mwangalie mtumishi ukitarajia kupata kitu. Naposema niangalie, usio unaangalia tu. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho, nilicho. Huwezi kumpa mtu usichokuwa nacho. Kwa anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama wende. Maana yake ana jina la Yesu, na kwa jina hilo anaweza kumpa mtu chochote anachokitaka. Kwa jina la Yesu anaweza kufanya miamala yoyote. Hana pesa za hizo, hana fedha zinazoonekana, lakini kwa jina la Yesu anaweza kufanya miamala kwa chochote anachokitaka awe nacho. Na naongea naye. Sasa ni muhimu uelewe jina la Yesu unapokuwa nalo ni tofauti na kuliamini. Ni lazima uwe na hilo jina liwe sehemu ya maisha yako. Na ili uwe na hilo jina ni pale unapotambua Mungu amesema nini au Yesu mwenyewe amesema nini kuhusu hilo jina, kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Petro anasema sina fedha wala dhahabu sina. Tuangalie. Alafu nilicho nacho ninakupa. Alafu anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama wewe. Huyu ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, na saa hizo ana miaka 42. Utasoma hilo katika Matendo ya Mitume 5. Ana miaka 42 na yuko mlangoni ambapo kuhani wachungaji wanaingia, lakini hawamsaidii. Huyu mtu anainuka, tusome. Alafu naona makuhani wachungaji wanakasirika, maaskofu wanakasirika, mashehe wanakasirika. Kwa nini ameponywa? Tutakutenga. Umeacha dini yetu, umeacha dini ya wazee, umeacha. No, no, no. Kuna sababu wanakutenga. Kuna sababu hataki mje hapa. Kuna sababu wanaweka hayo mafundisho ya kishetani shetani kwa kamata akili. Na kwa sababu nyinyi wenyewe mnakubaliana nao, kwa sababu ni viongozi tangu zamani, mnaheshimu. Mimi heshima yangu sitaki kutoka kwa watu, maana yuko yeye ambaye yuko ndani yangu, yuko pamoja nami, siko peke yangu, bali maneno haya nayasema ni ya kwake, wala sineni yaliyo ya kwangu, kwa sababu sitaki utukufu kwa mtu yeyote. Maana anayejitakia utukufu yeye hajatoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wala hajafunuliwa Baba na Mwana ambaye ametoka juu na akarudi juu. Si naongea na watu sahihi? Kwa kila mmoja anaweza kusema kwa jina la Yesu, lakini hakuna kinachotokea. Petro na Yohana wanasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka uende zako. Wanacho, wana uhakika na hicho. Mahali hapo wamama wanakuja, wamekaa miaka 5, 7 hawana mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Unawaambia hapa uhitaji tu kuombewa, unahitaji tu kupokea. Hiyo ni zawadi yetu Mungu ameshatupa. Sawa sana nini? Sawa sawa na Kutoka 25 mstari wa 20, Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Hata kuwepo aliyetasa miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wala kuharibu mimba. Ni kuamini tu hilo, uhitaji kuombewa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa unashangaa watu wanabeba ujauzito. Hapa mtu anakuja hahitaji sasa eti aombewe, anaweza kuja tu akapona. Bwana Yesu atukuzwe. Watu hawajajua siri hizo ni nini, kwa sababu mahala ambapo uwepo wa Mungu unakuwepo, Mungu anafanya ili atukuzwe yeye, sio mtu atukuzwe. Naongea na mtu hapa. Kwa Petro akasema kwa jina la Yesu Kristo niliye naye, hicho ndicho alicho nacho. Hicho ndicho nilicho nacho. Naweza kufanya miamala aina yoyote kwa kile kilichoshindikana kwa wanadamu, nikisema kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunapotajaga jina la Yesu, usifikiri tunataja taja kama watu wengine. Sisi tunataja kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi na sisi tuko upande wa Yesu. Haleluya. Kwa hivyo sikiliza kilichotokea. Nikupacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye, asante, nakuja, ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ananiambia jambo fulani hapa, anasema baada ya haya kuyasikia, mnanisikia wangapi? Kutakweko na mahali pa dharura, watu wataleta watu wa wagonjwa. Wangapi mnanisikia vizuri hapo? Na watashangazwa watu wanapopona papo kwa papo tunapokuwepo. Na hata ukiwa nyumbani, kokote utakapokuwepo, watu watakutafuta kwa sababu unalo jina lipitalo majina yote. Nakwambia hivi, watakushangaa. Kwa usiogope wakisema wewe ni mchawi, kwa sababu inaenda kufanya kazi papo kwa papo. Wamama waliopitiliza siku zao wataletwa, alafu saa zile zile itabidi wajifungue hapa. Ndio maana tuna manesi, tunataka wawe wengi. Wangapi mnanisikia? Tunataka madaktari. Ndio maana tuna madhabahu hapa ya ushuhuda ambao watu wanakaa wakielezea, na tunataka wanachukuliwa kabla wajaombewa, watu waone hali zao, alafu baada ya pale. Wangapi mnanisikiliza vizuri? Inaenda kutokea. Hiyo sio kwamba tunawaza, inaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba haijawahi kutokea, inatokeaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa inatakiwa wewe ufahamu vizuri kwa nini unatumia hilo jina, ili ulitumie kwenye maombi katika kile eneo. Ukisema nafanya hiki, mume wako ameachishwa kazi, unasema nakurudisha kazini, unamwambia nakurudisha kazini, niangalie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ambaye ni Bwana Mwokozi wangu, subiri ndani ya siku 7 watakuita. Watamuita. Anakuja jirani yako anasema, yani mtoto wangu amepotea. Anambia tulia, amepoteaje? Anakuelezea. Unamwambia nipe masaa 3, rudi nyumbani, msubirie. Anatoka anapigiwa simu, masaa 3 mengi. Nataka kuelezea kitu. Ona kilichotokea. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajaribu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi Kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi. Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Mnasikiliza anavyosema hapo? Sasa turuke hapo, utasoma nyumbani. Sasa wale wachungaji makuhani ambao walitakiwa washukuru Mungu kwa sababu amemponya huyu mtu, sikiliza walichokifanya kwa kina Petro. Tuangalie Matendo ya Mitume 4, nianzie mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi yule yule, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, wale waliomsulubisha Yesu wale, na Yohana na Isakanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati wakawauliza. Sikiliza swali, kwa nguvu gani? Kwa nguvu na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Maana yake hakuna kinachoweza kufanyika pasipo nguvu, na hiyo nguvu lazima itokane na jina la mwenye nguvu. Kwa hivyo huyu mwenye nguvu una uhusiano naye. Wangapi mnanisikiliza vizuri hapa? Kwa Yesu ni mwokozi wako, ni Bwana wa maisha yako, una uhusiano naye. Sasa kinachotakiwa ni nini? Hiyo nguvu ianze kutembea na kujidhihirisha katika maisha yako. Wote waliompokea na kumwamini jina lake aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Mwangalie jina yako, mwambie ninayo nguvu, alafu ninalo jina. Sasa unajua kwa nini hujawahi kuona inatokea? Kwa sababu hujawahi kufahamu uweza na mamlaka ya jina la Yesu, kwamba inaweza kufanya chochote katika maisha yako. Lakini sasa unafahamu. Amen. Aha. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Wow. Akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Kuanzia sasa utakuwa na ushahidi. Ukitamka jina la Yesu utaona ushahidi Yesu yupo pale. Ni jina la nani? Hakusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. No, alisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote kinachokuletea ukakasi unakiondoa kwa jina la nani? Na kwa damu ya nani? Nguvu. Huwezi kutaja jina la Yesu alafu nguvu zisitokee. Wangapi mnanisikia? Yoyote ambaye hajaokoka hilo jina haliwezi kumsaidia. Nitakuja kuelezea baadaye. Mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hawana elimu. Umeona hicho kitu? Hawana elimu ya theolojia ya kuhusu Mungu, hawana. Wakatambua walikuwa na Yesu. Watatambua umeokoka na una Yesu. Watatambua umeokoka na una Yesu. Utakapoita hilo jina, kila mchawi atajua kuna mtu ameingia mjini, ni mchawi wa wachawi. Watajua umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Watajua mkuu ameingia nyumbani. Watakuja kujaribu, lakini watasambaratishwa. Watasambaratishwa. Nakwambia kwa jina la Yesu. Sasa wanasema wenyewe wakawatambua, wakajua kwamba walikuwa na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa Akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Ushahidi upo. Wakawaamuru, nataka unisikilize hapo. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, lisije likaenea katika. Ndio maana wanasema labda tunatumia uchawi, watasema wale Freemason, watasema wale wamepewa hela, wale yani wanataka wakamate watu wao wenyewe kule wasije. Unaona, na wao wanasema hivyo wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona kizazi hicho kikoje, sio cha Yesu, lakini wako wanajiita wako makanisani, lakini jina la Yesu ukiita hakuna kinachotokea. Nakwambia jina la Yesu utakapoliita wewe litafanya kazi. Na mwaka 2021 adha kubwa ambayo kanisa itapata, wataambiwa wasitumie jina la Yesu. Watu wanaotumia jina la Yesu watalazimishwa kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wataambiwa wasitumie jina la Yesu. Hapo ndipo adha itakapoanza. Wataanza kwa ujanja huu. Watasema kama hujawahi kusoma theolojia, hauna degree kwenye shule za theolojia za wangapi wananisikia? Hauruhusiwi kuhubiri. Wewe unahubiri nini? Unafundisha watu nini? Kwa sababu watatafuta namna ya kufanya wale wenye upako wa Roho Mtakatifu walio wa Yesu Kristo wasiweze kusimama kuhubiri. Mwaka 2021 kuendelea, mtaona magreda yanavunja makanisa. Sio nchi hii tu, katika bara la Afrika na dunia. Wangapi mnanisikia? Kuna adha inayokuja kinyume na jina la Yesu. Kama vile watu watachukia jina la Yesu, lakini kadri watakavyofanya hivyo ndivyo watu wengi watakapookoka sasa. Ndivyo wengi watakaoamini jina la Yesu. Wangapi mnanisikiliza vizuri hapo? Hamjaona adha kuu. Mtu yeyote asiwadanganye anampenda Mungu. Unaweza kumpenda Mungu, lakini Mungu wa dunia hii anaitwa Shetani. Mtu yeyote asiwadanganye, asiwahadae akiwaambia yeye anampenda, labda asema anampenda Yesu na anataja jina la Yesu. Kuna hali fulani inakuja mwaka 2021, nawaambia mapema, kwa sababu fedha taslimu hazitakuwepo. Watasema ninyi mnaoomba sana sana ndio mnasababisha watu wasiwe na hela. Mnafanya kazi masaa mengi, mnatakiwa mfanye kazi siku moja, kwa sababu kuna mkakati umeshawekwa tayari wa dunia nzima kuwa na dini moja, one new order, one religion. Kwa hivyo kuwa na dini moja inatakiwa tu waanze watu kuomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wasiombe kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi mnanisikia? Na hata wale wanaokaa mbele zao wamewafundisha, wanatetea pasipo maarifa. Nawaambia mapema, usije kukaa na Yesu kwa sababu ya njaa. Nakwambia mapema. Wengine wenu mmeokoka, wengine mnanitazama. Shinikizo zitakuja kwenye familia, watasema dini yetu. Saa zingine utakuwa na tatizo, umeokoka, haliponi, watakushinikiza wakupeleke waganga wa kienyeji. Wangapi mnanisikia? Watataka wakufanye kama wao, kuonyesha Yesu wako hawezi. Kuna hali fulani kuzimu inataka kufanya kabla ya muda wao, lakini hawatakaa wafanikiwe, kwa sababu upako, yani uwezo wa Roho Mtakatifu utaachilia wote walio na Yesu Kristo, na watakuwa na mamlaka ya kufanya miujiza. Watafanya ishara na maajabu ambayo haijawahi kuonekana. Walipowafanyia kina Petro hivyo, ndivyo walivyozidisha upako. Sasa kokote Petro alipopita, kivuli chake tu kiliponya watu, kivuli chake tu kilifufua watu, kivuli chake tu kilifukuza mapepo. Ukisoma Matendo ya Mitume 5:12 nasema hata kivuli tu kiliponya watu na kufukuza mapepo. Kwa hivyo ule uwepo wako tu utasababisha hata kilomita 7 watu wanakuwa na adabu. Eliya akasimama peke yake. Eliya akasema mvua hazitanyesha miaka 3.5 kwa neno langu, sio kwa neno la Bwana, kwa neno langu. Mamlaka haya yanaenda kufanya kazi sasa hivi. Kanisa litaonewa. Kanisa litaonewa. Ni kwa sababu ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Na hilo jina lina nguvu ndani yake. Watu hatawaenda kupakwa majivu, watu hatapanda, hawataenda kwenye foleni ya kwenda kwenye makaburi, watu hawataweka foleni kwa waganga kienyeji, watu hawataweka foleni kwa wauaji, watu wataweka foleni kwa watakatifu wa Yesu Kristo. Inawezekana ni wewe nyumbani kwako, inawezekana wewe chumbani, inawezekana kwako sokoni, kila mahali watu watawatafuta, kwa sababu hawatakuwa na suluhisho. Watu watakuwa na suluhisho. Magonjwa yanakuja ya ajabu, maradhi ya ajabu, ukata unakuja, njaa inakuja. Nchi kama za Afrika zinatakiwa ziwekeze kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi. Tofauti na hapo, kuna adha kubwa inakuja. Pesa taslimu hazitaonekana, hata wachapishe pesa kinamna gani hazitakaa zitoshe, kwa sababu mpinga Kristo anazichukua, anaziweka pesa kwenye benki, na anataka watu watumie chip ile 66. Watasema huwezi kununua kwa pesa taslimu, tunataka utumie mambo ya mitandao electronic. Sikilizeni vizuri, adha inakuja, lakini sio kwa ajili ya watakatifu. Sema mimi natokana na Kristo Yesu. Sema kwa sauti kama unatokana na yeye. Nami nimeshawashinda wanaoshindana na Kristo Yesu, wanaoshindana na mimi, kwa sababu yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika ulimwengu. Asante Yesu, nimeshinda, nimeshashinda na nitashinda daima, kwa sababu natokana na Kristo Yesu, na yeye aliye mkuu kuliko shetani, kuliko wakuu wa giza, kuliko majeshi ya pepo wabaya, yumo ndani yangu, yumo ndani yangu, yumo ndani yangu. Kama Petro alivyosema, nilicho nacho ndicho nitakachotoa. Jina la Yesu Kristo limo ndani yangu, nitakapolitamka miamba itapasuka, milima itakimbia, kila kizuizi kitatoweka. Kwa jina hilo miujiza, ishara na maajabu yanaambatana na mimi. Asante Yesu. Mpigie Yesu kelele za shangwe. Anasema wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote kwao wakwao Yerusalemu, wakaao Yerusalemu, ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea, lakini hili lisije likaenea. Neno, hey, vijana oye. Sasa kama huwezi kueneza injili hii kupitia mitandao, maana yake wewe ni mpinga Kristo. Hawa wapinga Kristo wakasema hivi, ndio maana wana mafundisho, mapokeo ya kwao, wakamata watu wasiweze kujua Yesu Kristo na jina la Yesu lenye nguvu kiasi gani. Wakasema hivi, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru, wakasema watiishe. Umesikia hivyo? Wakawaita wakawaamuru wakisema, wakiwaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Wasifundishe kwa jina la nani? Ndio maana utaona mafundisho yao na maombi yao, wanaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hata mitume wenu, hata maaskofu wenu, hata waitwe sijui wazee wa upako, wote walishauzika. Hakuna cha kuomba kwa jina la Yesu. Wote wako kwa ajili ya maslahi ya tumbo, wote wako kwa ajili ya maslahi ya majina yao, sio kwa ajili ya Yesu Kristo. Vijana wa mama na wa vijana wa kike na wa kiume, ni saa yenu ya kuona maono, ni saa yenu ya kutembea katika miujiza ya jina la Yesu, ni saa yenu ya kumiliki na kutawala, ni saa yenu ya kufanya biashara kwa jina la Yesu, ni saa yenu ya kufanya mambo makubwa, ni saa yenu ya kuteka uteka wenu, ni saa yenu ya vipawa na karama na vipaji kutokuzimishwa. Ni saa ya Afrika kushangilia, kung'aa, Kwa sababu ya vijana, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya baba, ni saa yenu kuchukua nafasi katika kila eneo, iwe ni siasa, iwe ni teknolojia, iwe ni popote, biashara, kilimo, chukueni nafasi. Shale makari ya lerebo shaka le manderebo shekeribo saya. Inua mikono yako uombe hii kwa dakika chache. Sema, sitazimishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sitadidimizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sitaogopa kwa jina la Yesu Kristo. Nafanya mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Nafanya mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nafanya mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Kusudi la Mungu maishani mwangu halitazimishwa, halitazimishwa. Ni saa sasa ninaangaza pande zote, ninaangaza pande zote, ninaangaza pande zote katika mataifa, lugha na jamaa na makabila, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Naangaza sasa katika nuru kuu ya Kristo Yesu. Rima shakarabosaya, rika parabashaya. Naanzisha biashara inaongezeka na kuzidi. Horabashakarabosaya. Kila ninachokifanya kinaongezeka, kinazidi, sizimishwi kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha mambo makubwa, naamrisha mambo makubwa katika roho na damu na nyama. Shalabakuri ya Masaya. Viwete wanaruka kama kulungu, vipofu wanapata kuona, viziwi wanapata kusikia tena, wenye utashi wanapata kunena. Rima shaka rabosaya, riba shaka rabosaya. Wenye utasa wanashangilia kumkata watoto wao. Rima shaka rabosaya, leko para masaya. Maskini anahubiriwa habari njema. Nana mashaka rabosaya. Wenye dhambi wanatubu dhambi, wanaokolewa, wanasamehewa. Rika para masaya. Ni saa ya Yesu Kristo kutukuzwa pande zote. Ni saa ambayo Yesu Kristo anatukuzwa ndani ya nyumba kwa nyumba, katika hekalu, sokoni, stendi, kila sehemu Yesu anatukuzwa. Yesu ni Bwana. Piga vigelegele na shangwe. Sema Yesu ni Bwana kwa sauti. Wakawatisha hivyo. Lakini Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha. Mwangalie jirani yako, mwambie hatuwezi kuyaacha. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Sasa sikiliza walichokifanya. Walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuadhibu. Waliwafunga alafu wakawafungua kwa sababu wameshindwa njia ya kuadhibu. Wakina Petro wakaenda hekaluni, wakawasha moto, wakaanza kufundisha tena kwa jina la nani? La Yesu. Kwa ukisoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12 unasikia anasema hivi: na mkono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu, mstari wa 15, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa kwa kivuli cha Petro. Walivyowakandamiza ndivyo upako ukaongezeka. Walivyoweka vikwazo ndivyo upako ukaongezeka. Vikwazo unavyokutana navyo maishani ni kwa sababu na upako mkubwa, ni kwa sababu uwezo wa Mungu uko juu yako, ni kwa sababu jina la Yesu Kristo linafukutika ndani, nataka lifanye mambo Bwana.
Litumie hilo jina sasa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sasa sikiliza, wakuu wa giza waliposikia, watu wa dini waliposikia wakasemaje? Mstari wa 27. Wakafanya hivi, wakawakamata wakawaleta. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Nataka kutulia hapo kwa dogo. Swala sio kusoma, tunajua kina Petro hakusoma, si ndio jamani? Hawa watu wataleta mambo mengi, watasema hawa makanisa ni mengi ya watu waliokoka, tunataka tuangalie usajili wao, tutaki kutumia usajili wa mtu mwingine. Wangapi wananisikia vizuri hapo? Wataongea mambo fulani, ni kwa ajili ya Yesu Kristo asitukuzwe. Mmeona Burundi, si ndio? 2000 tukiwa 2016 tukiwa Nitesh, niliwaambia kitakachotokea kwa yule kijana 2015 kwa yule kijana Nkurunziza, si ndio? Na mwaka huu nikawakumbusha, nikaambia naona imeshakaribia, si ndio? Sasa naona Rwanda inakuwa hivyo kwa sababu walifunga makanisa. Wangapi mnanisikia? Ni ghafla bin ghafla. Na si hilo hilo tu, itachukua kizazi pale. Wanaenda subirini. Mwaka huu ni mwaka 2020. Hivi naongea na watu sahihi? Kama nimesikia kwa Bwana. Hello. Yoyote atakayeenda kinyume na jina la Yesu hatafua ndafu. Mnasema hatafua nazi, hatafua ndafu. Oh, thank you Jesus. Sikiliza walipowatishia Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Angalia jirani yako mwambie, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote chini ya jua anayeweza kuendesha maamuzi ambayo Mungu amenipa maisha yangu. Nobody can control my free will and the will of God in my life. That person has never been born and shall never be born. It cannot happen. Hayupo wa kutawala fikra zangu, wa kutawala kuamini kwangu. Hayupo. Hayupo. Such a person has never been born. Na kama amezaliwa tokezee. Hatutishii watu, tunataka kuonyesha Yesu Kristo ni nani. Haya madharau, watu wanadharau dharau watu waliokoka, sio kwa watu wa Yesu Kristo wanaojitambua. Sema anajitambua. Sema anajitambua. Sema tena kwa sauti. Unajua waliochapa kina Petro, yaani una upako wa hiyo alafu unachapwa na mtu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Ngoja niachane na kina Petro kwanza. Haiwezekani. Wametudhalilisha kidogo. Ngoja tuache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile jina la Yesu limetokea wapi? Ile jina la Yesu limetokea wapi? Najua naandika hivyo. Ile jina la Yesu limetoka wapi? Tuanze na Yohana 17. Tunatafuta chimbuko la jina la Yesu ili tusije tukaomba kwa jina la Baba na Mwana. Aliposema wabatizwe kwa jina la Mwana, jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jina hilo ni lipi? Ni jina la Bwana Yesu. Hata ukisoma Matendo ya Mitume tutaona walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Hawakutaja kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wewe fukuza pepo ukisema kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hakuna kitakachotoka hapo. Yohana 17. Ndio maana dini inafanya kila mkakati Yesu asitukuzwe.
Aonekane kama mtume, si aonekane kama nani, si yani wanamfanya fanya. Yeye ndiye uzima, njia na kweli. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Roho wa Mungu, yeye ndiye neno la Mungu, yeye ndiye yote katika yote. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo hakuna kilichoumbwa na hakuna kitakachofanyika. Na huyo ndiye atafufua wote walio hai na waliokufa. Yohana 17 mstari wa 11. Haya ni maombi ya Yesu, anatoa ripoti kabla hajaenda msalabani, anatoa ripoti, amewanawisha miguu wanafunzi wake, alafu anatoa ripoti mbinguni kwa yale ambayo ameshafanya. Anasemaje mstari wa 11? Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, wote mko hapo? Baba Mtakatifu. Sasa kuita mwanadamu yeyote Baba Mtakatifu huo ni uozo tena. Niangalieni, usije kaniita mimi Baba Mtakatifu. Yuko baba mmoja anaitwa Baba Mtakatifu. Mimi ni baba tu wa kiroho, lakini hiyo nafasi Baba Mtakatifu ni Mungu peke yake ndiye anayo. Wangapi mnanisikia? Ndio Mungu peke. Ndio maana Yesu akasema msimuite mwingine Baba Mtakatifu. Kwa ukiona mwanadamu anaitwa Baba Mtakatifu kuna tatizo. Maana yake anatengenezwa kuabudiwa kama Mungu. Mwangalie jina yako, sio sisi. Twende. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, kwa jina lako ulio. Naongea na watu wenye akili kweli. Yesu anaongea, anasema alipewa jina na baba yake, na hilo jina sasa ndio baba yake atumie kutulinda sisi. Sasa tunaanza kujiuliza, jina lipi alipewa? Si ndio jamani? Ulionipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala pana mmoja wao aliyepotea, ile yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa taarifa yako, huyu Judas Iscariot alifufuka. Nitakuja kuelezea. Sawa jamani? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hilo jina aliyopewa linaitwaje, si ndio jamani? Ambalo anasema ni jina la nani? La baba yake, si ndio jamani? Si ndio? Wote tuko tayari sasa? Okay, twende katika kitabu cha Mathayo 1 mlango Mathayo 1 mstari wa 18 hadi 23. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Sawa jamani? Maria mama yake alipokuwa, ngoja. Niwaulize swali. Mtoto akizaliwa nani anatoaga jina? Semeni kwa sauti. Baba. Okay. Kwa sababu ni mwenye mtoto, si ndio? Okay, twende. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndio nani? Niangalie tena. Sasa nani aliingiza mimba? Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu, Yesu anasemaje? Baba, si ndio? Kwa Roho Mtakatifu anaitwa Baba na Baba anaitwa Roho Mtakatifu. Tuko sawa jamani? Kwa mpaka hapo jina hilo tunalotafuta pia ni la Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio mimba ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Jamani, si ndio? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu, si ndio jamani? Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nani amesikia hilo? Nani amesikia hilo? Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli. Kwa Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi, au Yesu maana yake Yeshua Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu pamoja nasi. Jamani, nani ametoa jina? Mwenye mtoto anaitwa baba, si ndio? Jamani, tunaelewana? Okay. Sasa tunataka kuangalia uhusiano kati ya baba na mwana ukoje. Twende Yohana 10 mstari wa 30. Yohana 10 mstari wa 30. Jamani, mwangalie jina lako, mwambie kuanzia sasa nikitumia jina la Yesu natumia jina hili kihalali na matokeo utayaona. Okay, Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu, maelezo yake Yohana 14. Aliposema mimi ni njia nini nini, wakamuuliza uliza maswali mengi. Tuanzie mstari wa 8, Yohana 14 mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Tuonyeshe Baba. Yesu anasemaje? Mimi nimekuwepo nanyi siku zote, usinijue Filipo? Maana yake nani? Yeye pia ni nani? Ni Baba, si ndio jamani? Inaeleweka vizuri kweli? Maana ameshasema ni mmoja, ni umoja. Mimi okay. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyaneni kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya kazi zenyewe. Wangapi wamesikia sasa? Kazi zenyewe. Kwa ukimwona Yesu umemwona nani? Jamani nauliza, ukimwona Yesu umemwona nani? Umemwona Baba. Kwa hivyo anasema jina lililopewa ni la nani? Kwa kinachowaunganisha ni nini? Jina. Kwa twende. Jina la Baba ni Yesu. Na kama jina la Baba ni Yesu, basi ndilo jina la Mwana. Wangapi wanasikia? Na ndilo jina la Roho Mtakatifu. Kwa usiseme kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, shetani atakuuliza jina lipi? Ni wale tu wa shetani ndio watatumia hivyo. Hawatasema kwa jina la Yesu. Okay. Sasa bwana, hili jina usitumie kama hujaokoka ovyo ovyo. Tena tuangalie jina hili likoje. Jina hili likoje? Kwa nini hili jina ni la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Jina hili likoje? Wafilipi 2:9 tutafika 11. Kwa hiyo tena Mungu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, walimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina, lipitalo kila jina, lipitalo kila, lipitalo kila. Sasa kama linapita kila jina, maana yake hilo jina ndio Baba anaitikia, si ndio? Hilo jina ndio Mwana anaitikia, hilo jina ndio Roho Mtakatifu anaitikia. Ni jina lipi? Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Utukufu wa nini? Wa Mungu Baba. Sasa jamani, unataka kitu kikupigie magoti katika ulimwengu wa roho, taja jina la Yesu. Unataka pesa zikupigie magoti, taja jina la Yesu. Unataka maadui wapige magoti, taja jina la Yesu, kwa sababu kwa jina hilo kila goti linakunjwa. Kwa kunataka yoyote yule anayekuja kinyume na wewe, anakuja kinyume na Yesu, unataka pige magoti, taja jina la Yesu. Wangapi wanasikia sasa? Mwangalie jina lako, unatajaga jina gani? Sasa nakuamrisha katika nafsi, katika roho, katika akili, katika mawazo, katika fikra na katika mwili wako, jina la Yesu Kristo likafungamanishwe na hizo sehemu zote zikawe kitu kimoja tangu sasa hata milele. Hata kama hujaelewa, ndivyo imekuwa. Amen. Kwa hivyo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amesema kila goti litakunjwa tu, wapende wasipende, ni kwa jina la nani? Sasa kwa nini wengine bado wanamkana? Kwa sababu hamjawa serious kwenye jina la Yesu. Kwa hivyo alikunjwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alikunjwa. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, si kwa kutamka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 13, pale pale utaona mengi, naweza nikataja mistari mingi tu, lakini mnaifahamu. Mnaifahamu. Alisema kwa jina langu 1 2 3. Okay, Yohana 14 mstari wa 14 anasema hivi. Nanyi mstari wa 10, mstari wa 13 hadi 14, nanyi mkiomba lolote, mkiomba nini? Sema kwa sauti basi. Lolote ni nini? Ni lolote, si ndio? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Tunaomba kwa jina la nani? Tunaomba kwa jina la nani? Kwa hiyo sio jina lingine, hajakupa jina jingine. Amesema ukiomba kwa jina lake yeye tu, ukiomba kwa jina lake atafanya, ili Baba atukuzwe ndani yake. Anasema omba lolote. Tumeomba asubuhi, si ndio? Amesema omba lolote, usikae kwamba hili Mungu aliwezi. Taja jina la Yesu, utaona kinatokea. Sema ninalo jina la Yesu. Sema kwa sauti. Sema ninalo jina la Yesu. Nikiomba lolote Yesu anafanya, ili Baba tukuzwe ndani yake. Ninalo jina la Yesu. Nikitaja jina la Yesu, napoomba neno lolote, ninatendewa na Yesu mwenyewe, ili Baba atukuzwe ndani ya Yesu Kristo, atukuzwe ndani ya Mwana. Una walali sasa kuomba neno lolote? Una walali huo? Kwa hiyo usiseme hiki kimeshindikana, hiki hakiwezekani, sijui wananifanyaje. Ita jina la Yesu, ita damu yake, ita jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, shetani nimekukemea, ondoka. Kwa jina la Yesu, mwanangu anajifungua salama. Kwa jina la Yesu najifungua salama. Kwa jina la Yesu nakuwa na pesa. Kwa jina la Yesu nafanikiwa. Kwa jina la Yesu nakuwa na afya. Kwa jina la Yesu Kristo. Alifanyagi kazi kwa wahuni. Haleluya. Wewe ni mteule wa Bwana. Haleluya. Alafu Yesu akarudia neno hilo. Yaani ogopa sana Mungu akirudia kitu. Na mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anaposema mkiniomba neno lolote. Sasa kuna maombi ya kusemezana na Baba na kuna maombi ya kutamka, kwa sababu unajua ukitamka ni kama Yesu ndiye ametamka. Wangapi mnanisikia? Maana yake unatamka kwa niaba ya Yesu ila tukuzwe. Kwanza anasema nitafanya. Wangapi mnanisikia? Usikae kwamba ugonjwa huu nilirithi kwa baba. No. Ugonjwa huu umeua mjomba. No. Sema mimi ni tofauti.
Peke yangu nafurahia hili jambo. Sema mimi ni wa tofauti. Mimi ni wa tofauti. Nikitaja jina la Yesu, nikiomba kwa jina la Yesu, neno lolote Yesu amesema atalifanya. Nikiomba neno lolote, nikitamka neno lolote kwa jina la Yesu Kristo, Yesu amesema atalifanya hilo neno, atahakikisha linatokea, atalithibitisha, litatokea tu, haijalishi litatokea tu, haijalishi mazingira, litatokea tu. Kwa hivyo nina uhalali wa kutamka jina la Yesu. Tamka jina la Yesu dakika chache sasa kwa neno lolote lile. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Nakataa kuona kitu kingine, namuona Yesu. Nakataa kuona udhaifu, namuona Yesu. Nakataa kuona kifo, namuona Yesu. Nakataa kuona utasa, namuona Yesu. Nakataa kuona hali yoyote ile, namuona Yesu peke yake. Maana kwa jina lake kila jambo nikiomba kwa jina lake, neno lolote yeye amesema atalifanya. Kwa hivyo namwangalia Yesu. Nakataa kuangalia ukata, nakataa kuangalia umaskini, nakataa kuangalia maradhi, nakataa kuangalia uchache, nakataa kuangalia hali yoyote. Namuona Yesu, namuona Yesu mwanzilishi hilo neno ya kwamba nikiomba neno lolote kwa jina lake atalifanya. Shalabakorie masi. I refuse to see destructions. Nakataa kuona kitu tofauti na Yesu Kristo. Nakataa kumwona mtu mwingine tofauti na Yesu Kristo. Aliye mwanzilishi wa neno hili, yeye ni mwaminifu kulitimiza. Amesema nikiomba neno lolote kwa jina lake analitenda. Asante Bwana Yesu. Thank you for your commitment. Asante kwa kuwajibika kwako. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa jina lako. Asante kwa jina lako. Nalibariki jina lako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Oh, haleluya, karabasaya. Leko parabasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Okay. Kaa chini lakini usikalie. Kaa kwenye kiti chako usikalie mdomo wako. Kuna kitu kinaitwa ubatizo. Sema, mwangalie jirani yako mwambie ubatizo. Ubatizo. Sema kwa sauti ubatizo. Ubatizo unatufanya mmoja na Kristo Yesu. Sasa ubatizo wa Yesu ukoje? Ni tofauti na ubatizo wa Yohana. Sasa Yesu ameshakuja, ameshafufuka. Hatuwezi kuendelea na Yohana. Wangapi wananisikiliza vizuri? Kwa sababu Yohana anazungumzia Yesu ambaye anatakiwa kuja, na Yesu ameshakuja. Tukiendelea kuzungumza kuhusu Yohana na kufanya ya Yohana, maana yake Yesu hajaja. Na kuonyesha kwamba Yesu ameshakuja, lazima tufanye yaliyo Yesu. Kwa lazima tuende kwa Yohana tumuulize unasemaje? Tuendelee na ubatizo wako au yuko mwingine anayekuja anayebatiza tofauti na wewe? Na huyu anayekuja ana mamlaka yapi? Anakushinda na mamlaka au unamshinda na mamlaka au mnafanana? Maana kama unafanana basi twende na ubatizo wako. Kama unamshinda twende na ubatizo wako. Lakini kama anakuzidi tutaenda na ubatizo wake. Hatutaenda na ubatizo wako. Kwa sababu wewe ni mtangulizi tu. Lakini kama wewe ni mtangulizi, uliyemtangulia ameshakuja. Kazi yako imekwisha anapokuja. Kabla hajaja bado una kibarua.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ni vizuri kuelewa jambo hilo, maana hapo ndipo shetani ametega mtego wake akitumia dini kwa muda mrefu sana, na watu wengi wakajua ubatizo wa Yohana ndio yote katika yote. Kumbe ubatizo wa Yohana unakuvuta uje kwa Yesu Kristo, na ukishampata Yesu Kristo unahitaji ubatizo wa Yohana. Na wauliza swali, ulikuwa hujui pa kwenda, umefika mahali ukapotea njia, ulikuwa unatafuta nyumba ya ndugu yako, lakini wakati ulipomtembelea nyumba zilikuwa chache. Sasa imepita miaka 5, umefika umekuta kuna nyumba nyingi. Unajiuliza, ipi nyumba ni ipi sasa? Maana nyumba nyingi zinafanana ile ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walipompata pale wakaanza kuiga aina ya mchoro wa nyumba yake. Kwa nyumba nyingi zimejengwa kama nyumba yake. Wangapi wananisikiliza? Sasa ukafika pale hujui unaenda wapi, lakini ukauliza mtu, ukauliza nyumba, natafuta nyumba ya binamu yangu anaitwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akakwambia nyumba ya Yohana Mbatizaji, twende nikuonyeshe. Akakufikisha kwenye nyumba ya Mbatizaji. Ukishafika kwa Yohana, bado unamhitaji huyu aliyekupeleka? Na uliza swali, bado unamhitaji huyu aliyekupeleka kwa Yohana Mbatizaji? Sasa kama Yohana Mbatizaji anatupeleka kwa Yesu, sasa tumeshampata Yesu, tunamhitaji Yohana Mbatizaji? Twende kwanza huko tukuangalie tunabatizwa kwa jina lipi? Tunabatizwa kwa maji au kwa jina la Yesu? Mwangalie jina lako, unabatizwa kwa maji au kwa jina la Yesu? Ila hapa ukitaka kubatizwa kwa maji tutakubatiza vizuri. Wangapi wananisikiliza? Haya ni matendo ya awali ya Kristo Yesu kwa ajili ya watoto wadogo. Najua umeshafuta kwenye Biblia yenu ya Kiswahili mahali inaposema Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanabatiza. Yesu alikuwa batizi. Anaandika Yesu naye alikuwa anabatiza, lakini wakaweka kwenye parenthesis, wakaweka kwenye mabano, wakaweka wakasema lakini Yesu alikuwa batizi. Hilo wameshalitoa kwenye Biblia zenu sasa hivi. Lakini kwenye Biblia zile za original wanasema Yesu alikuwa batizi, isipokuwa wanafunzi wake walikuwa na iga wanafunzi wa Yohana. Wangapi wananisikiliza? Ndio maana hata kusali walimwambia Yesu, tufundishe namna ya kusali kama Yohana anaofundisha wanafunzi wake. Maana yake kulikuwa na mwingiliano kati ya wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yohana, walikuwa wanabadilishana mafundisho. Alafu Yesu alikuwa anawafundisha yale ambayo Yohana anafundisha. Kwa wanafunzi wa Yohana wakafika mahali wakasema, mbona wale wanafunzi wa Yesu wakafika mahali wakajiuliza, mbona wa Yohana wanafundishwa kusali, mbona sisi hatujafundishwa jinsi ya kusali? Wangapi wananisikiliza vizuri hapo? Kwa hiyo Yesu akawaelekeza namna ya kusali. Kwa ile sala haitwi sala ya Bwana, inaitwa namna ya kusali ya wanafunzi wa Yesu. Maana Bwana asali sala ile, angekuwa na isali ingekuwa ni ya Bwana ndiye anayesali. Sasa Bwana anasali kwa nani? Na yeye ndiye Bwana anayetakiwa kupokea sala. Kwa hivyo haiwezi kuitwa sala ya Bwana kwa sababu Bwana aisali yeye. Nani nasikiliza na mtu? Mwangalie jirani yako mwambie ile sio sala ya Bwana. Maana kama ingekuwa ya Bwana, maana yake Bwana ndiye anatakiwa asali hiyo sala. Sasa swali linakuja, anasali kwa nani? Kwa hivyo anatupa maelekezo namna ya kusali. Kwa namna ya kusali ile sio ya Bwana, bali ni ya wanafunzi, namna wanafunzi wanatakiwa kusali kama Bwana alivyowafundisha. Kwa anaanza, nyinyi salini hivi: Baba yetu, sio Mungu wetu, sio Mwenyezi Mungu. Maana yake tuna baba. Mungu ni baba yako. Mwangalie jirani yako mwambie Mungu ni baba yako. Sasa ukiendelea kumuita Mungu, maana yake wewe umepotea njia. Wangapi mnanisikiliza vizuri? Hivi naongea na watu sahihi? Hata nyumbani utaona mtoto anaonyesha baba yake. Atataka kuonyesha wengine, huyu ni baba yangu sio baba yenu. Sasa wengi bado wanasema Mwenyezi Mungu. Mungu, utachoka sana maana wewe humjui. Akamwambia nyinyi mseme hivyo. Yohana alikuwa anafundisha kusali Mwenyezi Mungu. Alikuwa anafundisha kusali waseme Mungu. Yeye Yesu akasema, nyinyi semeni Baba. Kwa Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo chochote unachokiomba kwa Baba lazima lisababishe jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe. Kwa kumbe Baba na jina, mpaka hapo Baba na jina. Nani anaongea naye? Kwa kusema kwa jina la Baba tutakuuliza jina gani? Kwa hiyo tuonyesha kwamba jina lilonalo ndilo jina la Baba ambalo linatakiwa litukuzwe, na kwa jina hilo unapewa chochote unachokiomba.
Sio kwa jina la mtu yoyote. Haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuombi kwa jina la mwingine, wala hatubatizwi kwa jina la mwingine. Tunabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Anaposema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, maana yake anazungumzia kuhusu jina linaitwa Yesu Kristo. Kunapoomba maombi yako lazima yalenge jina hilo kutukuzwa, sio wewe kutukuzwa. Na ufalme wake kukuja na mapenzi yake kufanyika, sio mapenzi yako, sio serikali yako kuja, serikali ya Baba. Mwangalie jina lako, mwambie Baba mwenye jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba mwenye jina la Yesu Kristo anataka tukuzwe na ana ufalme wake na mapenzi yake. Yameingia vizuri jamani? Sasa tuangalie. Fungua na mimi Mathayo. Oh, jeez. Mathayo 3 mstari wa 11 mpaka 12. Nazungumzia Yohana mwenyewe. Yohana mwenyewe akiongea anasemaje? Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Hey. Niangalie. Mwangalie jina lako, toba ndio nini? Maana tumesikia wengi wakisema tuombe maombi ya toba. Hakunaga maombi ya toba. Sikiliza, mwangalie jina, mwambie kuna maamuzi ya toba.